Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka, jina lako litukuzwe na libarikiwe Baba.
Thank you, Jesus.
Tunakushukuru, tunakusante, tunakuheshimu, tunakuishia, sababu wewe ndiwe Baba.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Nani kama wewe? Ndiyo maana umesema sisi si watumwa tena, umetufanya marafiki zako.
Hallelujah. Hallelujah.
Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa wokovu tuliopewa kwa bure Baba.
Oh,
Pewe sifa, utukuzwe milele. Hakuna aliyekuwa kama wewe ambaye umetukusanya asubuhi ya leo ili tuje nyumbani kwako kusikia mausia yako. Tunalibariki jina lako, maana unatupenda. Oh, haleluya, sifa kwako. Acha kila aliyeingia asubuhi ya leo akutane na neema yako, akutane na ishara, akutane na nguvu zako. Acha ujikamatie mateka kila nguvu za giza, kila mipango, kila njama za wachawi na walozi, kwa jina la Yesu tumekemea, tumechoma, tumeteketeza kwa damu ya Yesu. Baba, acha ninyamaze unene, acha nishuke uinuke, acha nipote uonekane, acha nijitekee mateka kwa asubuhi ya leo. Ninakushukuru Baba, sababu mchana wa leo utakuwa nasi, hautatuacha wala kutupungukia, kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen.
amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of Jesus.
Tunaweza kumchapia Bwana makofi.
Let's put the hand up for our Lord Jesus.
Ni Bwana amekupa neema ya leo,
God has given you the grace of today.
ndiyo maana unaweza kumpigia makofi kwa nguvu.
And that's why you put your hands together.
Chapa makofi. Wengi wamekufa,
A lot of people have passed away.
wengine ni wagonjwa.
Others are sick.
Kumbe ingawa wewe umepata neema,
So if you have got this grace,
ni jambo la kumshukuru Mungu.
it's something to thank God for.
Kwa kweli asubuhi ya leo
Really, this morning,
nina moyo wa shukurani mbele za Mungu.
I have a thankful heart before God.
Mungu ameendelea kunilinda kwa mji huu,
God has kept me, covering me to this place.
namshukuru Mungu sana.
I thank Him so much.
Pia ninashukuru mchungaji na baraza
And again, I thank the shepherd of the church and the committee of elders
ambao wamenipa kibali
who have given me this opportunity
kusimama mbele za watoto wa Mungu.
to stand up before the children of God.
Kwa kweli Mungu awatie nguvu.
May the Lord strengthen you.
Ninashukuru sana na Mungu awasaidie, asiwaache kwa huduma nzito Mungu amewapa.
I really thank much. And may the Lord help you. Should never leave you for this big work that I have given you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Lord Jesus.
Mimi ninatoka kwa kanisa yetu ya Witiem CEPAC Sinai Panzi Bukavu.
I'm from Sinai Panzi, Bukavu.
Mchungaji wangu amesema nizitoe salamu,
My pastor sent me to greet you.
anaitwa kwa jina la Kulimushi Heri Mazino.
He's called Kulimushi Heri Mazi.
Ninatumika chini ya mafuta ya mchungaji wangu.
I minister under the anointing of my pastor.
Ni pale nimelelewa, nimesikia mashauri, nimeombewa.
It's where I grew up, I was raised, I was prayed for,
Nathamini mafuta ya mchungaji.
and I really honor the anointing of the pastor.
Asante sana.
Thank you very much.
Basi niko hapa,
Therefore, I am here.
ni yangu ya kwanza kuingia kwa mji huu.
It is my first place to step in this place.
Ni habari Mungu amenipa niwaletee,
It is the news that God has given me to bring unto you.
sababu hautamuona Mungu kwa macho.
Because you never see God with your naked eye.
Mungu anatembea muwatu.
God walks in people.
Miguu ni yangu na kinywa ni changu,
My legs are mine and my mouth too.
lakini habari ni ya shefu.
But the good news are for the chief.
Mungu ndio shefu.
God is the chief.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Lord Jesus.
Mbele nikuambie hii ujumbe,
Before I give you this message,
nina ushuhuda mrefu lakini nitafanya sentence.
I have a long testimony, but I'm going to cut it short.
Usikie jinsi Mungu angali natenda.
You need to hear how God is still working.
Mungu hayazeeka.
God is not aged.
Ule alifanya kazi na miujiza kwa wenzetu,
The one who did miracles and wonders to our fellow, he is still A miracle.
angali nafanya miujiza. Ni kusema mpendwa,
It is saying, beloved,
unaweza kumfungulia shetani mlango,
you may open the doors for the devil,
lakini kumfukuza ni shida.
but chasing him away is quite difficult.
Kwa ujana wangu nilimtumikia Mungu sana,
I served God in my youthhood,
na nilizungumza na Mungu, na Mungu alikuwa pamoja na mimi,
and I talked to God, and God was with me.
na Mungu akanipatia ndoa kanisani.
And God gave me a wedding at a church.
Mungu akaniambia atanipa watoto wengi.
And God told me that I'll have a lot of children.
Nilifanya mwaka mmoja wa ndoa,
I spent 1 year of wedding.
nikazaa mtoto wangu wa kwanza ni binti.
I gave birth to my first daughter,
Kwa leo ameolewa.
and today she has got married.
Sasa nilifunga mwaka mmoja,
When she spent 1 year in marriage,
nikazala mzazi ya pili,
I gave birth to the second child,
nikazaa mapasa magarso mawili.
and I gave birth to twins.
Sasa wale wagarso wawili walifunga miezi 3,
When they clocked 3 months,
nikaconcevoir mimba ya kuwachiza binti wa kuwafata.
I conceived the pregnancy of the daughter following them.
Na mwa ile kuconcevoir mimba ya tatu,
And when I conceived my third pregnancy,
nikaona sawa vile Mungu ananipiga ananipunir kabisa,
I saw that God is punishing me.
na nilinungunika sana,
And I was sorrowful.
nikakwazika kabisa.
And I was angry.
Na wakati nilizungumza na mama mmoja,
And when I was talking to one mother,
huyo mama ni mtumishi mjakazi kanisani,
that mother, she was a servant of God in church.
akaniambia usijali, nitakusaidia.
She told me, don't worry, I will help you.
Akaniambia kuzala kila mwaka
And she told me, giving birth every year, it brings poverty.
inaleta umaskini, hautafanya projet
You will never do any project.
na mwili inazeeka.
And your body age.
Anasema kwa leo wamama wako makini,
And they are saying today mothers are keen.
hawawezi kuzaazaa vile sawa dende.
They are no longer giving birth like teenage kids.
Huyo mama aliishi kanisani,
And that mother lived in the church,
lakini hakukuwa ameokoka.
but she was not saved at all.
Mungu atuhurumie sana wa mama.
May the Lord help us.
Na ule mama aliniambia unaweza kutosha hii mimba na utazala tu, sio unajisikia.
And that mother told me, you can abort this pregnancy and you can give birth any soon.
Anasema ni yeye anasaidia wadada, anasaidia wamama,
And she told me that she's the one helping helping mothers.
takusaidia kutoa ile mchafu no.
I want to help you aborting this pregnancy.
Na nilimsikiliza na tukaenda kutoa hiyo mimba.
And I heard her, and we went to abort that pregnancy.
Sasa alianza nionyesha vile tutafanya,
When she said, showed me what we are going to do, I was quite afraid.
nikaogopa, nikaamua kurudia.
And I decided to come back.
Na wakati nilirudia, nilimfuata mume wangu nikamwambia tutoshe kabisa hii mimba, siitaki,
When I came back, I followed my husband, telling her that I really don't want this pregnancy we talk to.
ni kikwazo kwangu.
It is annoying to me.
Mume wangu akakatala, nikamfuata kabisa, kwa mwisho akakubali.
My husband denied it. Followed him until he accepted.
Tukaenda kutosha ile mimba kwa daktari mmoja alisha kutangulia.
Went to a certain doctor, he has already passed away.
Kufika pale akakataa.
Reaching there, he refused totally.
Basi sasa alikataa, mume wangu akaniambia uende mahali unajisikia,
So when he refused, my husband told me, go anywhere you want to.
damu yako wewe peke ni juu ya kichwa yako.
Your own blood is upon your own head.
Basi sikujua mahali nilienda,
So I didn't know where I'm going.
nikasubiri, nikaomba Mungu msamaha, nikazaa ule binti wangu,
I waited, I prayed God for forgiveness. So I gave back to that my daughter, a very beautiful lady.
binti wa kiana sana, na ninapomuona namwambia Mungu nisamehe tu.
And whenever I look at her, I do ask for forgiveness to God.
Mungu akukomea pale
God didn't stop from there.
nilipomzaa nyuma ya 3 mois kazala mimba ya 4.
When I came back to her, after 3 months, I gave birth to the third pregnancy.
Watoto walikuwa wadogo wadogo kabisa,
My children were very little.
na wale wamama wa mwingine wakanicheka wakasema niko mshenzi,
And the mothers around were just laughing at me.
na vile vya buporoporo vya masepake sepake
That being a Christian, a mentor,
utakoma, utakoma.
You will feel it.
Na tulikuwa wapangai,
And we are tenants.
wakanitia morale ingine,
And they gave me another mindset.
kaniambia unaweza kuwa nenda tobolewa
They told me that you can go take some injections.
hata mume wako hajue,
And if your husband doesn't really know, and you can actually have a family planning.
na unapanga uzazi, sababu wale waliopotea wanapotelea pia mu maandiko.
And the one who got lost, they also got lost in the word,
Wanasema roho na akili vimtumikie Mungu.
saying that the spirit
Roho na akili vitamtumikia Mungu kwa kupambanua mema na mabaya.
and the heart should work in deciding the good and the bad.
Mungu atusamehe kanisa.
May the Lord help us, church.
Na nilienda kuwa natobolewa mfarmasi,
And I went to be receiving injection into a certain pharmacy.
lakini hata kama nilienda huko
But even though I went there,
mimi sikufanyikiwa.
I didn't go through.
Niliconcevoir mimba ya tano.
I kept on having another pregnancy, my fifth one.
Kwa mwisho nikamwambia mume wangu, ona sasa batoto.
And at the end, I told my husband, now look at the children.
Mume wangu ni munganga, akaniambia hivi vitakuletea shida.
My husband is a doctor. He told me these things are going to bring a problem unto you.
Nikasema mafusi hangaike,
I said, I don't care at all.
sababu mtu wa Mungu nikwambie, Roho wa Mungu akitoka muweye, unakuwa na maneno mengi
I want to tell you the children, when the Spirit of God leaves, you have too much words
ya kujifariji, ya kujionyesha kama uko mkweli.
to comfort yourself, to say, to show you that you're in the right way.
Akaanza nitobola,
And he started injecting me.
nikaconcevoir mimba ya sita.
I conceived a sick pregnancy.
Hata kama nilitobolewa,
Even if I got injections, I didn't go through.
mimi sikufanyikiwa. Na nyuma ya ile uzazi ya sita
After my sick pregnancy, I never got back again.
sikuzala tena, nilizala ule mtoto wa mwisho, kumbe na nilisha kwa mgonjwa, tumbo ilishashambuliwa na vivimba,
I gave birth to my last born, and I was already sick. And I have already blistered in my womb.
nani trompe zinashambuliwa,
My chops have problem.
uterus inashambuliwa, tumbo inakuwa tapia vivimba.
The uterus had a problem. My womb was a carpet of blister.
Ni mwenyewe nilifungulia shetani mlango,
Personally, I opened the door for the devil.
nikapata mateso sana,
And I went through a lot of pain.
nikapata certificat ya mateso,
I got the certificate of pain.
nikapata diplôme ya magumu, nikapata licence ya mateso.
I got the diploma of problem. I got a bachelor of problems.
Mungu angelikuwa Mungu, sababu Mungu ni wa rehema, amenigusa ili nikuje nikuambie wewe ambaye umechanganyikiwa,
If it weren't God, because God is so merciful, touched me so that I can who you who is deceived
umepoteza mshimamo yako
have lost your orientation
juu ya vitu fulani, umekataa kuzaa,
because of a lot of things you denied to give back,
na wengine wanatoa watoto.
and others are approaching.
Leo mimi nakuja kukuambia,
Today I'm coming to tell you, God,
Mungu, cheza na mume wako na watoto, usicheze na Mungu.
play with your husband or your children. Never play with God.
Mungu ana uwezo ya kuangamiza
God has the power to perish,
na Mungu ana uwezo ya kuponya.
and He has the power to save.
Kwa kweli magonjwa ikaendelea.
Truly, the sickness came.
Nizala mtoto wa mwisho mu 2002,
I gave back my last born in 2000.
nikaanza gonjwa mpaka mu 2009.
I started getting sick until 2009.
Baliniopérer tour ya kwanza.
I got my first surgery.
Wale watoto wote nilikuwa na bazala mie peke bila problème,
All those children I was giving them was a natural birth.
na Mungu alikuwa amesema atanipa watoto.
And God had told me that He's going to give me children.
Mais nyuma ya magonjwa sasa,
But after the sickness time,
baliniopérer tour ya kwanza,
I went through surgery the first time.
bakanitoa utérus na trompe moja,
They removed me the uterus and one trunk.
bakaniopérer tour ya pili,
I had a second surgery.
bakanitoa trompe ingine.
They removed me another one.
Mie siwezi nikaisikilia haya Injili,
I cannot feel ashamed of the gospel.
maana ni uwezo uletao wokovu.
It is a power that brings salvation.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa mwisho wakanipima cancer,
After they Discovered cancer in me.
Bakanifukuza mwa munganga, bakasema haviwezekane, bakaniandani kama ni kukufa tu ndio dawa.
They chased me in hospital. They told me that it's not really possible. They told me that it's only death.
Lakini nyuma ya pale Mungu akaongea, Mungu akafanya action, akaniponya ili nikuje nikuambie, ili nikuje nikufungue masikio,
But after then, God spoke. God did an act. And He healed me. So that I can come to tell you. So that I can come and open your ears.
usipoteze mshimamo yako
Do not lose your direction because of something.
juu ya kitu fulani. Mungu atusamehe, Mungu atuhurumie, sababu ukisoma hata maandiko Mwanzo sura 9 mstari wa 7, Yesu Mungu anasema zaeni mkaongezeke.
May the Lord forgive us. May the Lord forgive us. Because if you believe in chapter 9, verse 7, Jesus is saying, give birth and fill the earth.
Miaka ijayo sisi tutazeeka, sisi tutatoka.
And to the years to come, we are not to be old. We are not to live.
Wale tuliowazaa ni wale wataendelesha kazi ya Mungu, ni wale watasimama tena na kuhubiri Injili.
The ones that they are the ones who will they are the ones telling
Mtoto wa Mungu,
and children of God,
kila mtu ajioji, maana neema ingali.
everyone should look at them because the grace is still there.
Munganga anasema haiwezekane.
The doctor told me it's not really.
Zile maoperasyon zote zilikuwa operasyon za nguvu,
All of these surgeries were tough ones.
na operasyon ya kwanza ni mzungu aliniopere.
And the first surgery, it was a white man who did that.
Niliingia msali dope saa 3, nikatoka amo 20 ya usiku.
I went into an operation room at night. I came out at 8 p.m.
Vitu ilikuwa nguvu sana.
The situation was really rough.
Ule mzungu aliniopera anasema vivimba ni vitatu,
That white operated me and said that I'm having 3 blisters.
anakuta tumbu mnajaa vivimba.
She saw in my womb a lot of blisters.
Nyuma ya pale mwaka mmoja ya operation
After 1 year of my surgery,
nikakuwa opere turu ya pili,
I was again taken to surgery for the second time.
lakini wazungu hawakuweza.
But the white did not manage.
Walisema viwezekane,
They said it's not really possible.
lakini kwa Mungu nilipata neema.
But in front of God, I got the grace.
Mwanadamu anaweza sema viwezekane,
A human being that says it's not possible.
chunga Mungu na yaongee.
Wait until God speaks.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Wakasema, wakanifukuza hospitali
I was chased in the hospital
juu ile miaka yote depuis mu 2009 nilianza gonjwa.
because through all
Depuis 2000
since 2000,
niligonjwa mpaka 2009.
I was getting sick until 2009.
Sasa walinifukuza hospitali,
It was being chased in the hospital.
wanasema ni kasere.
They say it's a cancer.
Pale Lemera Mukwege aliniambia ni kasere.
Lemera Dr. Mukwege told me
Nilienda ku generale nikazunguluka,
I went to the referral hospital.
sikupata msaada, lakini nilikuja kwa Yesu.
I did not get any help. But I came to God.
Nilitubu dhambi zangu, niliungama, sababu niliona tu kukufa.
I repented my sin. I repented because I saw death.
Mungu akanirehemu, Mungu akaniponya kasere, na leo niko mzima.
God had mercy on me. God healed me the cancer. Today I'm alive.
Kumchapie Bwana makofi.
Thank you, hallelujah, Jesus.
Na wengine wanasema eske ilikuwa kasere kweli?
And others are saying, was it really a cancer?
Sasa wale Yesu aliyowaponya, alimfufuaka Lazaro,
Now those ones who were healed, Jesus resurrected Lazarus.
alikuwaka mtu sawa sisi.
He was also
Wale wagonjwa wote tunawasikia kwa Biblia,
all the sick people that we read in the Bible, we never saw them.
hatukubaonaka. Imani inatuambia ni kweli na amina.
The faith tells us the truth.
Inabidi Mungu atende kwetu, tujue ya kwamba Mungu angali natenda.
God must do unto us so that we can know that God is still doing.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of Lord Jesus.
Jina la Bwana liinuliwe.
Live the Lord Jesus.
Mtoto wa Mungu, utoke mwa ile buwerewere,
Child of God, leave all those foolishness.
utoke mwa ile ujinga.
Leave all of those foolishness.
Tangu zamani maisha ilikuwa kwa nguvu.
Since life has been so hard.
Hata ukisoma Biblia, Samaria kuliingia njaa kubwa,
Even if you read the Bible, in Samaria was healed with famine.
wakaanza kula watoto juu ya njala.
They start eating their own children because of famine.
Lakini pamoja na ile,
But Together with God, you are into refugee camp.
Uko mu réfugié, unasema sitazala, dossier yangu itaharibika, sitazala, niko mu maisha ya mkimbizi, sina nyumba, maisha ni mazito.
You are saying, I'm not going to give up. So my case is going to be spoiled. I'm not going to give up. I'm into a life of refugee. I have no house. Life is so tough.
Hey, Mungu akusamehe na Mungu akuhurumie.
Oh, may the Lord forgive you. And may the Lord
Leo uanze upya.
start afresh.
Mie nakuletea habari, vile vyoko nafanya vinaweza kubloquer maisha yako, na kule Ulaya utaendaka na baraka utapataka.
I'm bringing you this news. Everything that you do can also, even in Europe, even the blessing
Acha Mungu atimize mapenzi yake juu ya maisha yako.
let God fulfill His will unto your life.
Mungu atusamehe sana.
May the Lord forgive us.
Basi tunaachia ujumbe, ushuhuda pale.
So we are going to leave this testimony there.
Lakini kama nilienda kubafumu ni mkanisa, ndio mkanisa ndio alinibebaka kubafumu.
But if I went to the witch doctor, it is a believer who took me there.
Tunaweza kuwa mshibote,
We can all be here.
tunaonekana nje ni Wakristo,
From the outward, we are not Christians.
lakini Mungu asomaye mioyo
But God who reads the hearts,
anaona kwa kweli kuna wale wiko mbali na Mungu.
He truly sees that we are
Siku ya leo, siku ya leo nataka leo kutane na Mungu tena.
today. Today, I want you to meet with God again.
Siku ya leo iwe yako.
Let today be your day.
Na nilitaka kuambia neno moja.
I want to tell you one word.
Mie sikujua kama mkutano imeandaliwa hapa.
I never knew that we have the evangelization campaign.
Siku ya 5 asubuhi
On Friday in the morning,
nilikuwa mzamu ya maombi.
I was in prayer.
Mchana mimi nalala
When I was sleeping during the day, when I was resting, I saw a vision.
kupumzika, nikaona vision, Mungu ananileta hapa.
God has brought me here.
Sasa nilifika pale kumlango,
When I reached at the door,
nikasikia humu mko nasema watu mmoja, sikubaona.
I heard some people speaking in here, but I didn't see them.
Biko wanasema hivi, asemu toshe buchafu kumlango
They were speaking. Remove all the dust from doorsteps because visitors are going to come in.
juu bagenyi bataingia humu. Sasa niliuliza Mungu mwa ile vision,
When I asked that God in that vision,
Mungu akaniambia hivi, ile uchafu kumlango watatosha
God told me, all the dusts that are going to be removed, the doorsteps,
ni kuungama zambi, kuna kitu ndafanya humu.
it is of the seed that are something that are going to do.
Tuseme amen.
Can you say amen?
Kuna kitu uandike, kuna kitu Mungu atafanya hapa.
There's something right. There is something that God is going to do here.
Unanisikia?
Have you heard?
Kuna kitu Mungu atafanya hapa.
There is something that God is going to do here.
Nyuma ya pale,
After there,
kama mko naandaa mkutano,
if you are preparing a campaign,
mnaandaa kimateriele, lakini Mungu anataka andae mioyo.
you can God wants to prepare your heart.
Mumikutano munafanyikaka miujiza.
In congregation, we see miracles.
Ndiyo maana Mungu ananileta hapa nikutayarishe.
That's why God is bringing me here to prepare you.
Saa mkutano itafika, unasema Mungu, baraka kama ni mtu mmoja ndio utakutana na yeye,
When the campaign you say, God, if the blessing is for one person that you are going to meet, let it be
Mungu ikuwe mie. Pana mtu ananisikia?
someone
Pana mtu ananisikia?
heard,
Acha kurêver,
stop being
uanze kutayarisha moyo wako.
start preparing your heart.
Ile Mungu ameiandaa hapa
What God has prepared for here, let it be to you.
ikuwe kwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen, amen.
Amen.
Na yale maneno niliyazungumza na mchungaji kule,
And all those words are spoken with my pastor there.
Mungu akaniambia hapana, zile habari haziko za pale, ni za kule kwenye utaenda ile siku ya Mungu.
And he told me that all those news are not for here, it's for where you are going.
Manake tengeneze.
This means
Mungu anakuwa na mawazo mazuri juu ya watoto wa Mungu.
prepare God has for the children of God.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of Jesus.
Nitaka kusema Mungu angali nasema.
God is still speaking.
Kama wewe hasemake kwako tena, utafute tena uhusiano na Mungu.
If he does not speak with you any longer, look Your intimacy with God will reveal unto you too much.
Mungu atakufunulia mengi. Basi tunarudia sasa kwa ujumbe.
So we are coming back to the message.
Mungu, nilikuwa kunyumba,
I was at home.
Mungu ananiambia ile siku nipone, tarudia nyuma kidogo.
God told me, I want to flash back a little bit. When I got
Akaniambia tutafanya naye patano.
God told me that I'm going to do a covenant.
Siku akuye niponya,
When he came to heal me,
akaniambia sasa hivi mimi nakia kukuponya, nini utanifanyizia?
he told me I want to come to heal you. What are you going to do for me?
Nikasema mie nione akili zangu ziwe timamu
I said, if I see myself made well and my legs to walk again,
na miguu yangu itembee, mie nitapanda milima na mabonde.
I will go up and down.
Akaniambia unakubali kuwa miguu yangu?
Do you accept to be my legs?
Nikamwambia ndiyo.
I said, yes.
Sasa tangu mdemi mnefu mpaka leo sikalake kwangu,
So since 2009 up to now, I don't sit at my home.
na hivi ananiambia nikuye hapa nimletee habari.
And today he has told me to come here to bring this message to you.
Habari ya kwanza, Mungu aliongea nami maneno mengi,
The first message that spoke to me a lot of things.
nikasema siwezi weza kusema yale maneno nitayasahau.
And I see that I cannot know how to say this, I'm going to forgive.
Akanipatia maandiko,
He gave me some scriptures.
lakini ya kwanza kabisa alisema hata mwingine iharibike kuko mabaki wa Bwana.
But the first thing is that he said, even though the area is spoiled, we still have that reserve.
Na ile mabaki ya Bwana, Mungu alisikia maombi mliomba
And that is reserve. God has heard the prayer that you prayed.
kuombea hii mwingine ya Uganda.
Praying for this country.
Kulikuwa kumeandaliwa vurugu,
We had some trouble that were prepared to come.
shetani alikuwa ameandaa vurugu,
The devil had already planned the trouble in the country.
lakini maombi mliomba na kumulilia Mungu,
But the prayers you prayed and the cries you did unto him,
Mungu alisikia akarehemu.
God has heard and has given.
Neno la pili, Mungu ameongeza miaka ya neema.
The second thing, God has increased the years of grace.
Siyo miaka ya neema ni ngapi?
I don't know how they live at those years.
Sasa mwa hii neema
No, in this grace, snatch it, redeem the time.
uiprofite, ukomboe muda, usiwe distrait,
Don't be astray.
dunia isikudanganye.
The world should not deceive you.
Ni kaneema tu Mungu ameweka.
It is just that God has blessed
Mwa hii neema urudilie Mungu.
in this grace. Come back to God.
Mwa hii neema fanya kazi ya Mungu kwa bidii.
This grace, work diligently.
Tosha mguu moya nje,
Remove one leg outside.
ingia mkanisa na miguu miwili,
Come to the church with your two legs in, because it's the years of grace.
sababu ni miaka ya neema. Neema ilikuwa imeisha,
The grace was over.
lakini kupitia kumulilia Mungu
But through your cries to Him and the God reserve, God added the grace.
na wale mabaki wa Bwana, Mungu akaongeza neema. Mtoto wa Mungu isikie na iandike.
The child of God, hear this and write it down.
Neno la tatu,
The third word,
wale wote wanawekaka nadhiri
whoever makes a vow
na wataziondoa.
and they have not removed them.
Wengine wanasema moja ya kumi hawaitowe tena,
Others are no longer paying their tithe.
wanaona maisha, wanaona vyabo.
They are seeing life, they are prioritizing their own things.
Moja ya kumi kwa kweli hawaitowe.
They are not really paying their tithe.
Mungu atuhurumie.
May the Lord forgive.
Mimi sijue mliona nini hapa kusudi mfike hapa wengi waache imani.
I don't know what did you see here so that when you came here, you stumbled into faith.
Nini iko hapa? Nini iko hapa mlishituka kila mtu kwenye alitoka?
What were you astonished here for so that you can leave God?
Kusudi waache Mungu. Kule Ulaya
In Europe,
ni Sodoma, mji wa machafuko.
it is Sodom and Gomorrah.
Isitume unaacha Mungu.
It shouldn't.
Kule hakuko kwa dire.
There's nothing special there.
Kwa dire ni mbingu, ndio kwenye huwezi enda, sio unajisikia.
The special place is where you cannot go whenever you want.
Wenyewe iko na pesa zao,
People out there having,
wanaenda Ulaya kila saa.
they go in Europe every time.
Mama mmoja aliniambia jana, akaniita, walikimbilia Bujumbura.
One mother told me that they flee to Bujumbura.
Akasema yuko naenda Ulaya sana, Anajisikia saa yote.
He told me that they are going to Europe anytime they feel like.
Kule kunakaa watoto wake saa yote wanampeleka na anarudi.
All the children are there, all the time they do her there.
Ni kusema usiache imani
It means don't leave the faith because of the struggle, because of the problems.
juu ya magumu, juu ya shida, bakia ndani ya Yesu.
Stick in Jesus.
Maneno ni mengi, acha tuingie kwenye maandiko.
So once a Lord, let's deep into the scriptures.
Najua mwa hii maandiko kila mtu atajipata,
But everyone is going to get portion.
kila mtu atajisikilia.
Everyone is going to hear on their own.
Mie sikukuya kukuambia kama Mungu aliniambia utaenda kesho au kesho yake dossier yako inakuwa hivi. Hapana,
But for me, God did not tell me that you go tomorrow, next tomorrow. No.
haiko vile ndio vinanileta.
That's another thing that has brought me.
Mungu anaona uko muignorance, uko muujinga, anakia kukuambia kiini ya baraka zako.
That has seen you are in ignorance. You have the source of the blessings.
Kiini ya nini? Ya baraka zako.
The source of your blessing.
Maana anasema walio wake anawakemea na tena anawarudilia.
Because he said he rebukes his own and comes back unto them.
Sasa leo mimi nakuja kukemea mjina la Mungu aliye hai.
I'm coming to rebuke in the name of the living God.
Msomaji, unachukua Biblia.
The first person is going to check the Bible and read for us.
Tunaanza na maandiko matakatifu.
We are going to begin with the Holy Scriptures.
Yeremia sura 17 mstari wa 5 mpaka 10.
Jeremiah 17 up to 10.
Mwingine anaangalia Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza.
First Samuel chapter 16, verse 1.
Msomaji, nataka mnisomee mlugha ya kwetu Kongo.
I want you to read in Congo, Swahili.
Ule aliyetusomea juzi asimame atusomee hii maandiko yote, tutaisoma kwa Samuel.
The one who read for us all these scriptures, we want to read them at once.
Mwingine anaangalia
The other ones want to take
Mwanzo sura 6 mstari wa 5 hadi 8.
Genesis 5 through 8.
Msomaji anatusomea.
The reader can read for us.
Okay, naanza na Yeremia, nabii Yeremia 17:5 mpaka 10.
Jeremiah 17, 5 to 10.
Hii ni ujumbe, unisamee utulie pale.
This is a message, please.
Kuonendaka kila siku akuishake, unisamee usikie, kila mtu ajiangalie habari gani na Mungu wake.
Forgive me, don't go anywhere. Be there and listen the word of God.
Hii maneno usiisukumia senge ba fulani bali hapana.
Don't go in that this is not mine, this is for them. No.
Kila mtu asikilize
Everyone is going to listen.
aliachia Mungu wapi.
Where did you leave God?
Tunasoma nabii Yeremia 17:5 mpaka 10.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunasimama.
Let's stand up.
Simame.
Bwana akasema hivi, amelaani mtu yule anayeamini mtu, anayefanya mtu kuwa mkono wake, na moyoni mwake ameacha Bwana. 6. Maana atakuwa kama mti ya jangwa usio na majani, wala hataona wakati mema yanakuja, lakini atakaa pahali pakavu katika jangwa, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na mtu. 7. Amebarikiwa mtu yule anayetegemea Bwana, kwake yeye Bwana ndiye tumaini lake. 8. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, unaofikisha mizizi yake karibu na mto. Hautaona woga wakati wa jua kali unapokuja, lakini majani yake yatakuwa mabichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. 9. Moyo ni mdanganyifu kuliko vyote, una ugonjwa wa hatari. Nani anayeweza kumjua? 10 na ya mwisho, mimi Bwana nimepeleleza moyo Ni inajaribu viuno, hata kumpa kila mtu anayoyapasa kuwa njia yake, kwa matunda ya matendo yake. Ni neno la Bwana.
Mungu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Alaaniwe mtu anayemtegemea mwanadamu.
Is cursed whoever believes in a man.
Wangapi umewategemea mwai mwingine?
How many are you?
Wangapi umewatilia imani
How many are you believing in?
ukaanza kumtegemea Mungu?
And you stop to believe.
Ukimtegemea mwanadamu atakuacha munjia.
When you put your trust in a man, halfway.
Tegemea Mungu, jua anajua maisha yako.
Trust in God because He's the one who knows your life.
Tegemea Mungu, hawezi kukudanganya.
Trust in God is the one who cannot deceive.
Tegemea Mungu, ni mwaminifu kwako.
Trust in Him, He is faithful unto you.
Usitegemee mtu, hata mzazi usimtegemee,
Do not trust in a person. Don't trust even the parents.
hata wazungu kule mabulayo usitegemee.
Even people abroad, do not trust in them.
Tegemea Mungu, jua anajua maisha yako itaishia wapi.
Trust in God. Because He's the one who knows where life is headed.
Ukimtegemea mwanadamu utafanya dhambi, utakuwa mtu wa wivu, utakuwa mtu wa fitina.
If you trust in a person, you will commit a sin. You will be having hatred, envy.
Weka matumaini kwa Mungu,
Put your hope in God.
maana Mungu hawezi danganya wala kudanganyika.
Because God cannot deceive, neither be deceived.
Simtegemee mwanadamu, mwanadamu atakudanganya, mwanadamu atakuacha.
Do not trust in a man. Man will deceive you, will leave you.
Tegemea Mungu.
Trust God.
Moyo ni mdanganyifu,
The heart is deceived.
moyo inaficha masiri,
It carries a lot of secrets.
moyo inaficha siri, na pana mtu anaweza kujua ile siri.
The heart hides secrets, and there's no one who can know the secret.
Lakini Mungu angaliaye moyo wa mwanadamu,
But God who sees the hearts of men,
asubuhi ya leo anaangalia moyo wako,
this morning is seeing your heart.
anasema ufyagie uchafu mwebuko mroho,
He said, sweep all the dust in your heart.
uvinde kungute vyeliko ndani,
Remove everything within,
Roho Mtakatifu atawala.
so that the Holy Spirit can take over.
Ukimtegemea Mungu,
If you trust in God, even if you don't spend the night without eating,
hata ulale njala, hata ukose vyotalipa nyumba, ukutane magumu, ukutane shida, imani yako itasimama kwa Mungu na miguu miwili.
even if you miss the rent, you come across with a lot of problems and struggle. Your faith is going to stand firm.
Hautaacha Mungu, utabakia mwaminifu mbele za Mungu.
You are not going to leave God. You will remain faithful before God.
Sasa wengi sana wamemwacha Mungu.
Now, a lot of people have left.
Ndiyo maana mpendwa,
And that's why we are beloved.
ukiacha Mungu, kinyume ya Mungu hakuna kitu.
If you leave God, beyond that there is nothing.
Shikamana na imani,
Hold on the faith.
usiache Mungu.
Do not leave God.
Mungu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Kila mtu aangalie roho yake, unamtegemea nani?
May everyone check their heart.
Tunaonaka la polisi wa kule kwetu
We do see popes at our
zamani zilizopita, miaka ilipita.
long time ago.
Sasa population ingechokozaka la polisi,
Now the population, if they come with the police,
balikuwa wanakuya na mamoto banatia kitu moya hivi
they used to come with bikes, with something in front.
juu population na bafata na majiwe,
Because the population is coming with stones,
anatia lule lukitu kusudi bakisukuma lijiwe
they put the shell. If they throw the stone, it should not destroy their face.
ipige hapa isimharibishe sura. Lakini hata kama anatia ile kitu,
But even if they put their shell,
lijiwe linaweza kuya huku nyuma linampasula kichwa.
the stone can come from the behind and hit the head.
Ni kusema tumtegemee Mungu.
Means let trust in God.
Maisha ya ukimbizi, usiache Mungu,
The life of do not leave God.
usiache Mungu.
Don't leave God.
Wale wa ndugu yako wa Ulaya watakuchoka,
Your siblings abroad, they will get back.
watakuacha.
They will leave you.
Kesho watakuonesha nao wana shida zao,
But tomorrow they will show you that they have their own problems.
wana magumu yao.
They have their own struggles.
Kesho watakuonesha Ulaya inajaa watu, hatutaki watu tena.
Tomorrow they will show you. In abroad, it's plenty of people who don't want people anymore.
Ukitegemea Mungu, imani yako jenge kwa Yesu, atakupasulia njia kwenye hakuna njia.
If you trust in God, your faith should be built on Jesus. He's going to set a path Way when there seems to be no way, He will make a way.
atakuwekea njia. Mungu atuhurumie.
May the Lord forgive.
Moyo ni mdanganyifu, muko nini mroho?
The heart is deceivable.
Tuangalie mroho yako, mroho ya mwanadamu muko nini?
Let's see what is in the heart of a man.
Wagalatia sura 5 mstari wa 13,
Galatians 5, chapter 13.
Wagalatia 13 5 13 mpaka 26.
Galatians 13.
Hii ni habari utaangalia yako ni ya wapi.
You are going to check what is yours.
Wagalatia walianza kwa roho wakamaliza kwa mwili.
Galatians starting
Wagalatia sura 5 mstari wa 13 tunasoma katika jina la Yesu. Maana ndugu zangu, ninyi mliitwa mpate uhuru,
Tuliitwa tupate uhuru.
you were called to receive freedom.
lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, lakini mtumikiane kwa mapendo. 14. Maana torati yote imetimia katika neno moja, nalo ni hili: upende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kukulana, angalieni msiangamizane.
Mkilumana na kukulana,
If you quarrel,
muangalie vizuri, msiumizane.
watch, do not injure each other.
Pende jirani yako.
16.
16.
Basi ninasema kwendeni kwa Roho, wala msitimize tamaa za mwili,
Kwendeni kwa roho, usitimize tamaa za mwili.
Not fulfill the desire of the flesh.
kwa sababu mwili unatamani ukishindana na Roho,
Hii mwili hii kila siku inafanya vita na roho.
This flesh, there's a battle every day.
na Roho anashindana na mwili. Kwa maana hizi zinapigana, hata hamwezi kufanya maneno yale mnayotaka.
Ndio.
Lakini mkiongozwa na Roho, hamko chini ya sheria. Bali matendo ya mwili yanaonekana, ndiyo uasherati, uchafu, uzini,
Hai. Washarati, uchafu, uzini, uko na bwana utoshekake, uko naenda natafuta kisakoshi.
You are having your husband, you are not satisfied, you are still looking for a side chick.
Uko na bwana kuzini, uko na mke hautosheke,
You have your wife, you are not satisfied.
uko na fama samla unafichika.
You are pretending to hide.
Mwatakoma ni mwenyewe, we mwenyewe.
The one who knows you is yourself.
Mungu atabakia Mungu.
God will remember.
kuabudu sanamu,
Kuabudu sanamu.
Worship God.
Unajua sanamu gani unayoiabudu?
You know how many gods are you worshiping?
ulozi.
Uchawi.
Witchcraft.
Ulitokaka Kongo, simama kidogo.
Wait a little bit.
Kule kwetu balikuwa nakutia hapo alama ya kuuliza.
At our home, they were questioning you.
Ukatoka kule
You left
ukavuka Ruzizi, ukahama na ulozi yako, ukakuya ikala nayo mkanisa.
crossed the borders. You crossed with your witchcraft. You came to sit in it in the church.
Sasa hii buchawi utaenda nayo Ulaya?
Now this witchcraft, will you go with it abroad?
Hautaki kanisa liendelee, hautaki mwingine ainuliwe.
You don't want the church to progress. You don't want any other prosper.
Roho mbaya, fitina ni uchawi, unafiki ni uchawi, urozi.
Hatred is witchcraft. Which
Kila mtu ajiangalie habari gani na maisha yake.
everyone should take this and look unto their lives.
Mungu atuhurumie,
May the Lord forgive us.
Mungu atusamehe.
May the Lord forgive us.
Hamutaitika
We are not going to accept
juu siri za roho ndio Mungu iko natosha nje.
because the secret of God is revealed.
Mungu anapenda upone, usipoteze wakati.
He wants you to be healed, not waste time.
Anaona hivi vyote vinaweza kukufunga na unazehekea hapa na unakufia hapo.
You see, all of this can bound you and you die from it.
Ndiyo maana Mungu analeta dawa ya roho.
And that's why God is bringing the medicine of the heart.
Hii ni dawa pone,
This is the medicine that
uendelee kwa mpango wa Mungu,
you should move forward into God's plan.
utakutana na baraka za Mungu.
You will meet with the blessing of God.
Mungu atusamehe.
May the Lord forgive us.
Neno linafuata uadui,
Wadui, mtu iko na créer kuchukia mwingine,
Enemy. You are creating conflict to hate.
so nauliza mlifiaka nini, hata kuambia
And when you say, what happened? They cannot really tell.
maconflits,
Conflicts.
uadui, tutengeneze.
Enmity. Let's repent.
Unanichukiliaka nini?
Why don't you love me?
Nitabakia mie peke na watoto yangu.
I just remain myself with my children.
Oh, ule simuone yako nini, munafia nini?
I don't really like what is going on.
Ni nini haiendeke?
What is going on between you?
Tutengeneze watoto wa Mungu.
Let's repent, children of God.
Uadui,
Enmity.
Mungu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Aha.
Ugomvi
Ugomvi,
na wivu,
ugomvi, ugomvi, hata maneno eh?
Even words.
Kwenye siko na nisema mubaya, so na niono na nifanya rafiki.
Where I'm not, you are gossiping, speaking. When you see me, you make me like a friend.
Ugomvi, fitina, chuki.
Hatred.
Mungu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Aha.
Na inaenda hasira, fitina,
Hasira, fitina,
God.
faraka, uzushi, husuda, uuaji,
faraka, uzushi, usuda, uwaji. Kuna wengi wameua wengine kwa maneno.
We have other people kill others through words, just making a story and he's sorry for you
Anakutungia habari, anakushonea koti au libaya, na anashuhudia ile habari, na unawaza alipakua.
and witnessing that person and think the person was an expert.
Mungu atuhurumie kanisa la Jehova.
May the Lord forgive the church.
Mungu atusamehe sana.
May the Lord forgive us now.
Aha.
ulevi, ulafi
Ulevi, bengi biko wanakunywa pombe, njoo niangalie kama mawazo yatapotea.
Drunkenness. A lot of people, so that I can see if I can favor money.
Ulafi hautosheke na gisi ulivyo.
You are not being satisfied by how you are.
Kubali gisi unaishi leo, usikuwe mtu wa mihali.
Accept how you are living today.
Kubali maisha yako.
Accept your life.
Ukikubali gisi uko leo,
If you accept how you are today, you will not have you will not have, you will not have
hautakuwa na mihali, hautakuwa na wivu, hautakuwa na fitina. Tosheka gisi ulivyo leo, ndio mapenzi ya Mungu.
be satisfied on how you are today.
Mungu atusamehe.
May the Lord forgive us.
Aha.
na yanayofanana na maneno haya. Juu ya maneno haya ninawaambia ninyi mbele kama nilivyowaambia ninyi zamani.
Juu ya maneno haya watoto ya Mungu, hakuna kwe baraka zitapita, hakuna kwe baraka zitaingia.
Because of these words, children of God, there is no way the blessing will come. There is no place where blessings will enter because of all of these.
Juu ya maneno haya uambie Mungu leo akusamehe, uanze tena na Bwana.
Tell God forgive you today. To start with God.
Mwai uandike ujumbe mtoto wa Mungu.
Write this message, children of God.
Mkiacha Mungu, Mungu atabaacha.
If you leave God, God will leave you.
Mungu akisha kukuacha utaingia muzambi.
When God leaves you, you are going to be
Sa maisha na kushinda
when life is going to hit
utaingia hapa muushoka.
you, you will go into homosexuality.
Sa maisha itakushinda utaingia muugahaba,
When life is going to hit you, you will go into prostitution because you have no God within you.
sababu hauna Mungu ndani mwako. Jikunje kwa Mungu,
Lean on God and tell God, I am here.
ambie Baba, niko hapa, nataka utengeneze maisha yangu.
I want you to make my life well.
Ujisalimishe kwa Mungu.
Submit yourself to God.
Aha.
Watu wale wanaotenda maneno kama hii
Batu wenyewe biko hivi,
People who are like this will
hawataurithi ufalme wa mbingu.
hautaurithi uzima wa milele.
not inherit the eternal life.
Lakini matunda ya Roho ni mapendo,
Mapendo,
Now,
furaha, salama, uvumilivu, neema, wema, uaminifu, upole,
furaha, salama, uvumilivu, neema, wema, uaminifu, upole,
kujizuiza.
kujizuiza. Tuwe na hekima, tuache kiburi, tuache kujimimi.
let's have wisdom. Let's to praise ourselves.
Ukiona mwenzako anashindwa ndio inakuwa CJ.
If you see someone failing, it becomes a headline.
Hey, mwai kambi humu le batakoma, acha.
In this camp, they are going to feel it.
Sibarudie tu Kongoni.
Then go back in there.
Pale usaidie mwenzako, unamcheka, unamshimanga, unamdharau, unajiona sawa wewe ndio wa ajabu.
Instead of helping your friend, you're just laughing at them, gossiping at them, and you are seeing like you're so like you are special.
Mungu atuhurumie. Aha.
Aha.
Sheria upole, kujizuiza. Hakuna sheria juu ya maneno ya namna hii.
Tujizuize watoto wa Mungu, tusiige dunia.
Let's refrain ourselves. Don't copy the world.
Kuko vitu vya viko kule nje, hatuna droit.
There are a lot of things that are out there that we don't need to.
Tukuwe tofauti na watu wa dunia.
We should be different with the people in the world.
Tujizuize sawa Wakristo.
Let's refrain ourselves as Christians.
Wakristo benda mbingu.
Christians who are going in heaven.
Muko na waza dunia haitaendelea hivi, tuko ku parking.
You think that the world will continue?
Biblia inasema juu ya maasi kuongezeka, Mungu amefupisha siku.
The Bible says, because of the evil, God has shortened.
Kama uyue Yesu atakuja,
The If you don't know the day that will come,
amini siku moja utakufa.
believe that one day
Mtoto wa Mungu, toka mdistraction, tumikie Mungu kwa kweli.
you leave the destruction. Work for God in righteousness.
Acha masambulamu kanisa.
Don't stop pretending that in the morning you are a Christian, during night you change.
Mchana uko Mkristo, usiku unabadilika. Mungu atusamehe.
May the Lord forgive us.
Nao walio watu wa Kristo wamesulubisha mwili pamoja na mawazo mabaya na tamaa mbaya. Tukiishi kwa Roho, twende kwa Roho.
Ndiyo.
Tusijisifu bure, tukichokozana, tukitamanana.
Eh.
Ndugu zangu, kwa mtu akipatwa katika kosa lolote, ninyi watu wa Roho mrudishe mtu huyu katika roho ya upole.
Okay. Ndiyo.
Yes.
Ukijiangalia nafsi yako, usijaribiwe wewe mwenyewe.
Eh.
Muchukuliane mizigo yenu,
Sisi kwa sisi.
Together.
vile vile mtatimiza sheria ya Kristo.
Ndiyo.
Maana mtu akizania kuwa kitu naye si kitu, anajidanganya yeye mwenyewe. Lakini kila mtu apime kazi yake mwenyewe, kisha atakuwa na sababu ya kujisifu yeye mwenyewe, si kwa watu wengine, kwa sababu kila mtu atauchukua mzigo wake.
Eh.
Amen.
Mungu atuhurumie. Mungu atusamehe.
May the Lord forgive us.
Acha kushotana vidole, jiangalie, jiangalie mpendwa, jichunguze mwenyewe.
Stop pointing to others. Look at yourself. Look at yourself. Look at yourself.
Angalia vile ulianzaka na hapo hapakuwake tena.
Look, the one that started with them, you are still there.
Wewe ungaliki, uulize Mungu, ningali leo ni sababu gani?
Ask God, I'm still alive. Why?
Kama umeona kosa kuyo nionye,
If you have seen a mistake to me,
hapana kunitapanya.
don't go out there and speak about it.
Tupendane sisi kwa sisi.
Let's love each other.
Mungu atusamehe sana.
May the Lord forgive us much.
Tusome basi Samueli wa kwanza
Let's read First Samuel
sura 16.
verse 16.
Tunaenda nazogelea kumaliza ujumbe, mstari wa 7.
We are almost finishing.
Kila mtu akamate yake.
16:1-7, tunasoma kwa jina la Yesu.
7.
7 16:7.
16:7.
Lakini Bwana akamwambia Samueli,
Na 8. Lakini Bwana akamwambia Samueli,
God told Samuel,
usiangalie uso wake wala urefu wa mwili wake,
huyu Samueli aliona urefu wa Sauli.
this Samuel, he saw the height Saul has committed sin.
Sauli alisha kufanya dhambi. Sauli alishaasi.
Saul has committed sin.
Banatuma Samueli kwa Sauli iko anaogopa.
They sent Samuel to Saul. He got scared.
Mungu anamwambia usikuwe intimidate na urefu yake na maneno yake.
God told him, don't be intimidated with his height, with his words.
Mwanadamu anaona nje,
The human being can see outside, but I, the Lord, see inside.
lakini mie ninaona ndani. Aha.
kwa maana nimemkataa.
Kwa maana nimemkataa Sauli
Because I have rejected him.
Kwa maana Bwana haoni kama aonavyo,
mwanadamu.
maana mtu anaangalia kuonekana kwa nje, lakini Bwana anatazama moyo.
Aha.
Halafu Yese akaita Abinadabu.
8 ndio mwisho.
8 ndio mwisho, ndiyo na ndio kwenye tuko.
Ehe.
Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, akasema, wala Bwana hakuchagua huyu.
Okay. Aha.
Ni neno la Bwana.
Mungu atuhurumie.
Amen.
Nilitaka kusema mkanisa mko watu wengi, Mungu alisha kuwakataa.
I wanted to say, in the church we have a lot of people. God has rejected.
Unaweza imba, unaweza jazwa, unaweza hubiri muonekano ya nje,
You can sing, you can be, you can preach. They are looking.
lakini Mungu alitaka kukataa wewe.
God has already rejected.
Pamoja na Mungu kukataa,
And the reason why God has rejected,
Yesu angali kukiti cha neema.
Jesus is sitting on the throne of mercy.
Wewe peke sasa ndio utajua kama Mungu alishaka kukataa.
You are the one who is going to know if God has rejected you.
Ukikataliwa na Mungu hakuna kitu utapata.
If you are rejected by God, there's nothing you can receive.
Nani yako utaomba, hakuna jibu, hakuna jibu, sababu Mungu amekukataa.
Even your prayer, no answer, no answer, because God has rejected you today.
Siku ya leo Mungu ameandaa mafuta sawa vile aliambia nani Samueli,
God has prepared an end, as Samuel was told.
tia mafuta mpembe,
Take the anointing in the heart,
wewe ukamiminie Daudi.
go and pour out unto David.
Siku ya leo na wewe neema iko kwako,
And today, the grace is unto you.
umrudilie Bwana, uambie Yesu, ninashuka mbele zako tena, nina haja na wewe, tawala maisha yangu tena.
Come back to the Lord. Tell Jesus, I'm humble I really need to my life again.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Kukataliwa na Mungu
To be rejected by God is a big problem.
ni shida. Mwambie Mungu tena akurudilie.
Tell God again, come back to you.
Mungu akusaidie sana.
And the Lord help you much.
Tunaona Isaya 30
Let's see Isaiah 30,
mstari wa 9 hadi 10.
verse 9 through 10.
Mtoto wa Mungu, mie
Child of God, I
sitakuja kukuambia oh Mungu nikubembeleze, sababu leo Wakristo wanapenda kuhubiriwa yale yenye kuwa moyoni mwao,
am not coming to pamper you. Christians want to hear what is in their heart.
bababembeleze.
If you pamper them,
Niliona Mungu ananiambia mtaenda. Oh!
God telling me you're going to go.
Niliona Mungu ananiambia utanunua gari, utanunua nyumba.
So that showed me go to buy a car, go to buy a house.
Pale watasema mhubiri alikuwa na upako.
There they are going to say the preacher had anointing.
Ndio na kudanganya.
They are deceiving you.
Tukikaa ndani ya Yesu naye akae ndani mwetu, neno linasema chochote tuombacho kwa jina lake
If we and he be not, the Bible wants says, whatever we ask in his name, it shall be given unto us.
atakifanya. Mungu atusamehe sana.
May the Lord help us much.
Isaya nabii anasema nini?
9 hadi 10.
Isaiah,
Aha.
Kwani watu hawa ni watu waasi,
Watu hawa ni watu waasi,
watoto wa kusema uongo,
watoto wanasema bongo. Leo mtu iko na chapa bongo,
lies. Today people are crafting lies,
anatengeneza playa bongo.
crafting a plan of lies.
Unafikiri aliliona?
And you think they really saw them, thinking they are living the situation.
Unafikiri analiishi? Kumbi iko natengeneza bongo
Yet they are painting the lies because of a certain benefit.
juu ya faida fulani. Watoto wasemao uongo,
The people who speak lies, and the scriptures are saying,
na maandiko yanasema asemaye uongo ni mtoto wa shetani.
whoever speaks lies belongs to the devil.
Mungu atusamehe wandugu.
May the Lord forgive us.
Watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana,
Watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana, mahubiri ya kusema tubu, rudilia Mungu, acha vyokwamo.
Children who don't want to hear the God. Preaching say, come back to God, stop what you are in.
Anasema na ndahama ile kanisa.
No one.
Kwanza ile kanisa baonake,
Then in that church they don't see.
kwanza mkwake manabii.
There's no prophet in that church.
Mimi nataka tafuta kwa watanitabiria.
I want to go where I'm going to be prophesying for.
Unatoka huku unaenda kule, unaenda sikia unabii.
You leave this church, go to the other church seeking for prophecy.
Huko neno unatafuta kwa Mungu anasema.
And you are looking where God said.
Mungu atusamehe.
May the Lord forgive us.
ambao wanawaambia waonaji, msione,
Ha? Banaambia baonaji,
They are telling the preachers, the prophet of today,
bahubiri, banabii ya leo, banayala mu Kampala, banayala mu Uganda.
they are all over in Kampala, in the whole country.
Hata kama mtu ni mwenye dhambi, muuaji,
Even if you are an evil person, you are doing evil.
hapana hata mwambia Mungu aliniambia uache dhambi.
No, they are not going to tell them that God told them to stop sinning.
Takwambia niliona Usiku niliona unapanda ndege.
They are saying that night I saw you in a plane.
Mungu ameniambia nikuendee kumlima.
God has told me I go and pray for you on the mountain.
Toa pesa transport nikuendee kumlima.
So give me some amount of money so I can go pray for you.
Sio Mungu alisema.
That's not that speaking.
Juu ya nini Mungu hawezi kuambia utengeneze kwanza?
Why can't God tell you to repent?
Watu wanapenda mahubiri ya laini.
People want the soft preaching.
Watu wanapenda sana wawatabirie mazuri,
People want to be prophesied for good things.
hawataki wawaonye,
They don't want to be warned.
hawataki kabisa.
They really don't at all.
Ukionya mtu unakuwa adui,
When you see a person that became an enemy, it is the last
ni siku za mwisho. Aha.
Na kwa manabii msitabiri kweli maneno ya haki.
day.
Manabii msitabiri vya kweli,
The prophet don't prophesy something that is true.
nikwambie vya mzuri ndio nipende,
I want to tell you something good so that you want
nikwambie vya mzuri ndio seme kweli nabii iko fasi fulani.
to tell you something sweet so that you shall read the prophecy right there.
Manabii wa uongo wamekuwa wengi
The wrong prophet are multiplied and they will deceive too many people.
na watawadanganya wengi, na wengi wamedanganywa.
A lot of people have been deceived already.
Mungu atuhurumie.
May the Lord
Mtuambie maneno laini.
Mtuambie maneno ya laini ya kututia moyo,
tell us to comfort our heart,
maneno ya kututia moyo.
something sweet to comfort our heart.
Pale mtasema kweli, leo tulikuwa na mtumishi kabisa wa upako.
There, we say, there we had a servant.
Mama usilie tena,
Don't cry anymore, man.
niliona banatosha dosia yako chini, nikaona banaitia yulu.
I saw they have removed your case beneath now on top.
Niliona gari, niliona lupango nzuri.
I saw a car, a very nice fence.
Ehe, pale utanipenda, chochote unachopenda utanipa, sababu nimetabiri haja ya moyo wako.
Then you love me. Whatever you feel like you because I prophesied what you really want to hear.
Nabii mwa huko munisikie, mtumishi mwa huko munisikie.
And whoever is in this church, listen you will preach out here, listen to me.
Siku za leo Mungu anataka kanisa lisimame,
These days, God wants the church to stand firm.
lirudie kumsingi ya neno,
Come back to the foundation of the word.
acha kuchanganyikiwa.
Stop being deceived.
Mungu anasema dosie yangu iko si kwanza yangu ikuwe yulu.
Your case,
Mama nyingi mnadanganyikaka kwenda napata manabii.
you are the one who are deceived to follow the prophets.
Mungu ananiambia utanunua gari, jua nini mimi asiniambie niinunue?
God is telling me that you are going to buy a car. Why did you tell me that I should?
Tuchunguze unabii, tusipotee.
We should the prophecy. We shouldn't get
Siku za leo
these days,
mtu hataki bamuonye.
people they don't want to be warned.
Nikikushauria unakuwa adui.
If you give them advice, they become an enemy.
Mungu atusamehe.
May the Lord forgive us.
Mtabiri maneno ya kudanganya. Amen.
Kutabiri maneno ya kufanya nini? Ya kudanganya.
Prophesying deceiving words.
Mungu atusamehe.
May the Lord
Maneno ya kufanya nini? Ya kudanganya.
deceiving words.
Mungu atusamehe.
May the Lord forgive.
Watoto wa Mungu, Mungu atusamehe.
Children of God, may the Lord forgive us.
Munasirika,
Are you angry?
munasirika,
Are you angry?
Mnyamanze, musirike. Mimi sina maneno na nyie, nilishafikisha mzigo yangu.
Whether you are angry, I have a problem with you. I have I have only a problem with God.
Muko tu na maneno na Mungu. Pana mtu mmoja asemi amen. Mimi naona mnakuwa hivi sasa wenyewe balifisha, mnakuwa baridi baridi.
You are just like you are not holy.
Maneno ya Mungu ni kweli na amina.
The word of God is true and amen.
Amena.
Amen.
Sitaacha kukuambia aseme. Mtu mmoja akaniambia sasa wewe uko naambia watu waache dhambi, mbona utakosa na tiketi ya kukurudisha?
Now one person told me that you are telling people to stop sin. You are going to miss even the transport taking you back.
Nikamwambia mie siwezi kukosa tiketi.
I told them, no, I cannot miss.
Au nikamwambia au nikuoneshe.
I told them, can I show you?
Nikikosa tiketi ndapiga simu kwangu, watanitumia pesa nitalipa.
If I miss a transport, I'll call back my money. They will say,